Tambue uwepo wa mjumbe wa Baraza la Ulama kaka yetu Sheikh Ali, nitambue uwepo wa kadhi wa mkoa wa Kigoma, mashekhe na viongozi mbalimbali mliopo. Mkusanyiko wetu huu ni mkusanyiko wa kufurahia mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye ametufunza jambo kubwa katika makubwa mengi aliyotufunza, ya kwamba mafanikio yoyote yale ya katika dunia au ya akhera yanapatikana kwa kuwa na mpango. Na yeye ametuambia la aqla katadbir, hakuna akili kubwa kama kuwa na mpango. Na wataalamu wakaueleza mpango ili tuone umuhimu wake, wakasema planning is a trap to capture the future, kwamba mpango ni mtego wa kukamata mustakbali. Ukitaka mustakbali wako uwe mzuri, lazima uwe na mpango. Kipindi hiki tunaelekea kwenye uchaguzi, lakini kipindi hiki vijana wetu wanamaliza na kufanya mtihani wa kidato cha nne. Ni dhahiri kundi litakwenda kuendelea na masomo na kundi litabaki. Lazima tuwe na mpango. Tukikosa kuwa na mpango kama wazazi au walezi, tukadhani kwa kuwa wamemaliza form 4 jukumu letu limeisha, hatutaki kujua wanafanya nini, wanakwenda wapi, wanafikiri nini, mpango wao ni upi katika maisha, tutaangukia pabaya, kwa sababu mustakbal ili uwe mzuri lazima kuwe na mpango, ndo mtego wake ukamatia mustakbal. Kwa hiyo tulitafakari jambo hili wakati tunafurahia mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba hakuna akili kubwa kama kuwa na mpango, na mpango ndio msingi wa mafanikio kwenye maisha yetu duniani na akhera. Mwenyezi Mungu anaposema toa zaka, lazima uwe na mpango. Bila ya mpango zaka haiwezekani. Tunapoambiwa kuna fadhila ya kusimama usiku kufanya ibada, lazima uwe na mpango, unalala saa ngapi ili uamke uweze kupata hizo fadhila. La aqla katadbir, hakuna akili kubwa kama kuwa na mpango, na mpango ndio msingi wa maendeleo yetu kwenye chochote tunachokitaka, lazima tuwe na mpango. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallu ala al-habib Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Bado. Sallallahu ala Muhammad. La aqla katadbir. Maneno hayo yanatupa nafasi ya kujitathmini. Nisitie neno, niwakaribishe moja kwa moja Madrasa Tahdhib kwa kasida dakika 13. Sallallahu ala Muhammad.